Worship kidogo sana kama tumekaa, kila mtu afungue kinywa chake. Haleluya! Kama vile walifungua kinywa wakati wa Yeriko. Bwana asifiwe sana. Waliambiwa sasa, pigeni kelele mara saba. Bwana asifiwe sana. Ile ukuta ambaye hakuna mtu angeweza kuingia, ilianguka, njia ikapatikana. Bwana asifiwe. Unaposifu Bwana siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukuta itaanguka, njia ipatikane, upite, ufike mafanikio yako, ufike baraka zako kwa jina la Yesu. Haleluya. Vile umekaa hivyo, usinyamaze, paza sauti, ukuta ya maisha yako ianguke chini kwa jina la Yesu. Haleluya. Wacha tupige Yesu makofi tunapoimba hiyo worship, maana kuta za maisha yetu leo zinaanguka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, umeshinda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, umetulinda, Simba wa Yuda leo ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, haleluya, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, kimbilio letu ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika yaweza mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika imeshinda vita vyote. Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu siku ya leo imeshinda vita vyote. Yesu iliyomwagika yaweza mambo. Kweli ni damu ya Yesu msalabani imeshinda vita vyote. Yesu iliyomwagika yaweza mambo. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tunapoingia kwa neno la Bwana, nataka nikuambie kwamba damu ya Yesu hata leo inanena, damu ya Yesu hata leo inatiririka kwa ushindi mkubwa kwa wale ambao wanamwamini Bwana. Haleluya! Hiyo damu inanena mema, inapinga kila maneno mabaya kwa maisha ya yule ambaye ameamini kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya! Damu ya Yesu inanena kupinga maneno ya waganga, kupinga maneno ya wachawi na majini, maroho za giza zote zinaponena, damu ya Yesu inanena kuzimaliza nguvu. Kila madhabahu za kuzimu zimeshindwa kwa jina la Yesu, maana damu ya Yesu inanena. Haleluya! Hii damu ya Yesu inene siku ya leo kwa maisha yako, inene kwa watoto wako, inene kwa kazi yako, maana damu ya Yesu inanena mema. Haleluya! Damu ya Yesu inanena ukombozi, damu ya Yesu inanena utakaso, damu ya Yesu inanena uzima wa milele kwa wale ambao wanamwamini Bwana. Haleluya! Siku ya leo ni siku ya furaha na ushindi kwa wale ambao wanamwamini Bwana, maana damu ya Yesu inanena. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa 4, Biblia inasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, Mukashushe nyavu zenu muvue samaki. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Bwana wetu Yesu ilifikia wale wanafunzi wakiwa katika hali ya kukata tamaa, wakiwa katika hali ya kuvunjika moyo, lakini wakati uliofika, wakati uliowadia, Bwana Yesu akaenda kuwanenea. Bwana asifiwe sana. Yesu akawanenea neno la Mungu. Yesu akawanenea neno la matumaini. Yesu akawaambia neno la uzima wa milele. Na baadaye akawaambia sasa, Bwana asifiwe sana, mnahitajika mupate kushusha nyavu zenu mukavue samaki. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu wakati Yesu aliwatazama, aliona wana kitu, lakini wako na njaa na wanahitaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha tusome mstari wa 5. Sikia mstari wa 5 natuambia aje. Mstari wa 5 nasema, Simioni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Bwana asifiwe sana. Hii yote Yesu alikuwa ameshaiona kwamba watu wametaabika sana, wapate kile ambacho wangeweza kupeleka iwe kitoweo, wangeweza kupata kitu ambao inaitwa chakula ama mkate wa siku ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akaona hawajapata kitu, lakini kile ambacho Yesu alianza ni kuwafundisha nini? Neno la Mungu, neno la uzima. Bwana asifiwe sana. Neno la matumaini, neno la uponyaji. Bwana asifiwe. Na alipomaliza kuwafundisha lile neno, akawaambia sasa, shusheni nyavu mukavue samaki. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa ameshaona vile wametaabika wasipate kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini alipowanenea lile neno la Mungu lenye aliwaambia lililete uzima. Bwana asifiwe sana. Lililete njia ya samaki kupatikana. Lile neno la Mungu liliwaita samaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku ya leo nataka nikuambie kwamba Yesu anakujua, Yesu anakuona, anajua mawazo yako, anajua mahitaji yako, ameona pengine umetaabika. Bwana asifiwe sana. Ameona pengine vile umevunjika moyo, hauna kitu, lakini kwa sababu ya neno lako ambalo umelisikia leo, shusha nyavu ukavue samaki. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mstari wa 5, Petero anamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha ni usiku wote hatujapata kitu, lakini kwa sababu ya neno. Bwana asifiwe. Tutashusha nyavu. Haleluya. Kwa sababu ya neno, maono yako ibadilike kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana asifiwe sana. Ile kuvunjika moyo ifike mwisho. Ile kukata tamaa ifike mwisho kwa jina la Yesu. Haijalishi umepitia hali gani, lakini kwa sababu ya neno, neno ambalo lilibadilisha hali ya kuchosha usiku mzima wasipate kitu, ikabadilika ikawa kupata kwa jina la Yesu. Na ibadilishe hali yako, ibadilishe kuona kwako. Pengine uliona kufika mwisho, pengine uliona hakuna njia tena, anza kuona njia kwa sababu ya neno, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Walifanya kazi ya kuchosha, lakini hawakukuwa na neno. Bwana asifiwe sana. Mpaka wakati Yesu alikuja, na wakati Yesu alifika, akawaambia neno la uzima, akawaambia neno la Mungu lililo na matumaini na utajiri wa kila kitu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio siri siku ya leo, kwamba neno la Mungu liko na utajiri wa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kama ni magonjwa, Yesu ndiye aliponya ukoma. Haleluya. Kama ni kufufua, yeye ndiye alifufua Lazaro. Wakimwambia pana, huyu Lazaro alioza, amezikwa sasa ni siku 3, anawaambia pana. Hiyo ni Yohana 11. Anawaambia kwa imani muone utukufu wa Mungu. Lazaro toka huku. Hadi Lazaro akatoka chini ya kaburi, akafufuka, akatembea kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu ya neno mambo makubwa yanafanyika. Neno la Mungu.
Bwana asifiwe sana. Lile neno ambalo lilisema kwenye kitabu cha Mwanzo, kuwe nchi kavu, kuwe nchi kavu. Neno liko hai hata leo tunapoliamini. Bwana asifiwe sana. Tunapolitegemea, neno linafanya mambo makubwa ya kutisha. Neno linafanya mambo ya ajabu. Neno ambalo linaweza kukuinua kutoka chini kwa mavumbi hadi kukuketisha kwenye kiti cha wafalme kwa jina la Yesu. Haleluya. Wacha tusome mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Haleluya! Kwa sababu ya lile neno, Petro anamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima tusipate kitu. Haleluya! Kwa sababu ya neno lako Bwana Yesu, kwa sababu ya neno lako tutashusha nyavu. Mstari wa 6 inasema kwamba wakashusha nyavu zao. Waliposhusha nyavu zao, neno la Bwana linatuambia waliweza kuvua samaki wengi, nyavu zikaanza kukatika. Ni uzito wa samaki, wapendwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie siku ya leo, kuna mambo Mungu anaenda kuajilia yawe mazito mpaka ushindwe kubeba, lakini ni mambo mazuri, lakini ni mambo ya kukupanguza machozi, lakini ni mambo ya kufanya uweze kuendelea kwa jina la Yesu, mambo ya kufanya ushuhudie ukuu wa matendo ya Jehova Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana na akutendee siku ya leo kwa neno hili ambalo umelisikia, ukashusha nyavu zako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pale penye unafanya kazi, ukavue samaki wengi hadi wawe wazito kubeba kwa jina la Yesu. Maana neno lake Mungu liko hai kwa maisha yako, neno lako Mungu liko hai kwa maisha yetu. Siku ya leo neno la Mungu linatunenea. Tumefanya kazi ya kuchosha miaka mingi, tumekuwa na mipango mingi haitimii, lakini kwa neno la Bwana shusha nyavu, mafanikio yako iweze kutimia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 7, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaacha wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikakata kuzama. Bwana asifiwe sana. Vikataka kuzama. Haleluya. Hivyo ni kusema wale ambao walikuwa wajanenewa neno na Yesu walikuwa bado wanafanya kazi ya kuchosha, hawakuwa na kitu. Haleluya. Lakini hawa wengine wenye walipata neno la Yesu Kristo na wakaamrishwa na Yesu, wakashusha nyavu zao, na kwa neno la Yesu wakanyusha savu zao. Waliposhusha zile nyavu, samaki wakawa wengi. Bwana asifiwe sana. Wale wenye hawajapata neno ng'ambo ile hawana kitu, chombo cha pili hawana kitu. Bwana asifiwe sana. So kwa sababu ya lile neno hawa wamelipata, wakashusha nyavu zao, chombo chao kikajaa samaki wengi, kiwango zile samaki ni musta hawawezi beba, ilibidi waite wale wengine. Bwana asifiwe sana. Wenye walikuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Biblia inatuambia mstari wa 7, wale wengine walipopungiwa mkono wakakuja na hata chombo chao kikajaa. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo kwa jina la Yesu, wacha chombo chako kijae, wale wa chombo cha pili wapungie mkono. Haleluya. Na waweze kuingia katika chombo kilicho na neno la Yesu, wakachukua samaki zao. Bwana asifiwe sana. Chombo chao kikapata samaki kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Mstari wa 8. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwamo pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kila wakati Yesu anaponena, neno lake liko na ishara. Neno lake linatenda mambo makubwa. Neno lake linatengeneza njia penye hapana njia. Neno lake Yesu linaleta tumaini. Neno lake Yesu linapanguza watu machozi. Bwana asifiwe sana. Hapa wacha nikwambie kwamba hao watu wako na familia zao, lakini imefika mahali wamefanya kazi ya kuchosha usiku mzima hadi wakati neno la Yesu lilikuja. Bwana asifiwe sana. Na wakati neno la Yesu liliingia kwa maisha yao, tunaambiwa kwamba waliweza kuwavua samaki wengi. Haleluya. Kiwango waliita wenzao, wakawapungia mkono waliokuwa kwa chombo cha pili waje kuwasaidia kwa sababu ya uzito wa samaki. Haleluya. Mungu ako na mipango ya kukupanguza machozi. Sijui umelia muda gani, usijali. Yesu anakuona. Anaona vile umelia, lakini sasa kulia kwako Yesu anakubadilisha kuwe ni furaha kwa jina la Yesu. Haleluya. Wale walipoona kufanya kazi ya kuchosha, Yesu anaona samaki wengi kwa sababu ya neno. Bwana asifiwe sana. So nami nakutabiria hiyo kwa sababu ya neno. Haleluya. Mambo yako ibadilike kwa jina la Yesu. Ulipoona kukosa, anza kuona kupata kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa sababu hata leo neno la Bwana liko hai. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo neno la Bwana liko na nguvu na liko na ushindi mkubwa kwa jina kuu la Yesu wa Nazareti. Haleluya.
Amen.
Wacha tuweze kufanya wale ambaye hawajapata neno waweze kuona vile chombo chetu kimejaa, tuwaite, tuwaitie samaki nao chombo chao kijae. Kuna watu wako nje, wako huko nje hawajui kwamba Yesu anaweza kubadilisha maisha na hali kwa sababu ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu walikuwa wagonjwa wa ukoma, waliteseka sana, lakini wenye walipatana na Yesu, ile ukoma ilifika mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So na hata wewe, mimi na wewe siku ya leo nataka nikwambie kitu kwamba hakuna kitu ambao ni ngumu mbele zake Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Bora tu tumelikubali neno hili. Bora tu tunaliamini neno la Bwana wetu Yesu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu ambacho ni kigumu. Yote ambayo tunayaona yatafika mwisho, na tutakuwa ushuhuda kwa wengine. Wale ambao wanahangaika wataokolewa kupitia sisi ambalo tumeshapata neno kwa jina la Yesu. Kama wale walikuwa kwa chombo cha pili walipata samaki kwa sababu ya Petero, walipata neno la Yesu. Haleluya. Wacha wengine wapate baraka kukupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubarikie, baraka zijae, upungie wale wengine mkono, wacha washuhudie. Haleluya. Njoni muone Yesu ni mwema. Njoni muone Yesu ni huyu Yesu anabariki, yeye ni mwema. Njoni muone Yesu ni mwema. Wacha kuleja wale ambao wanadharau Injili. Haleluya. Kupitia Injili ya Bwana wetu Yesu. Wacha wakuone umeinuliwa kupitia Injili hii. Wacha washuhudie Yesu ni mwema. Wacha waone nuru ambao Bwana ameachilia iangaze kwa maisha yako kwa jina kuu la Yesu wa Nazareti. Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo linalomshinda Bwana. Wacha tuwe na matumaini kuanzia dakika hii kwamba hatutabakia hivyo tena. Kuanzia siku ya leo neno la Yesu limeingia kwa maisha yetu, neno la Yesu limetufikia. Hatutafanya kazi ya kuchosha tena. Wacha kazi ya kuchosha ikome kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutanena kwa neno la Bwana tutapata ushindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtoto aliniambia kwamba nimesikia nimekanyagwa macho. Sasa hiyo alikuwa amelala. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anamkanyaga macho, lakini ameniambia mimi nimekanyagwa macho, ninaumia. Bwana asifiwe. Nikakumbuka neno. Nikamwambia shetani, wewe hauna uwezo, umeshindwa kwa jina la Yesu na kwa neno la Bwana hakuna uchawi na hakuna uwanga kwa Yakobo wala Israeli. Bwana asifiwe. Ule mtoto akaniambia mimi niko mzima. Si neno la Bwana lina uponyaji? Hebu niambie, kuna magonjwa mengine unapelekea daktari anashangaa, sasa hii naye ni gani? Hii ilitoka wapi, inaitwa nini? Lakini kwa neno la Bwana haijalishi ugonjwa inaitwa jina gani.
Bwana asifiwe. Ile ugonjwa lazima itii neno la Bwana kwa jina la Yesu, maana neno la Mungu linaleta uzima, linaleta amani, linaleta furaha na ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya! Wacha nifikishe tu neno hili mahali hapo, nikikwambia kwamba kuna ushindi mkubwa, kuna furaha kwa wale ambao wanamtarajia Bwana, kwa wale ambao wanaliamini neno kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ningetaka tusimame tu kwa miguu yetu tunapoingia kwa kipindi mzuri ya praise, tumwabudu Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tusimame tu wote sasa, tujipange kumwimbia Bwana, tumrukie kama Daudi, maana kuna ushindi katika kusifu, kuna ushindi katika kumwimbia Bwana kwa jina la Yesu.